A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa somo letu la at-tajwid, na leo bimashiati llahi subhanahu wa ta'ala tutakuwa na maudhui ambayo inazungumzia hukum ya lam ambayo imekuwa imo ndani ya kitendo. Katika darasa iliyopita tuliangalia lam ashamsia na lam alqamaria ambazo zinakuwa zimewekwa au ziko katika neno, katika majina. Tayari ni ile alif na lam ambazo zinakuwa mwanzo wa jina ndio tulizozungumzia, ndio kuna tukasema kuna lam alqamaria na kuna lam ashamsia. Leo tutazungumzia lam ambayo ipo ndani ya kitendo, namna gani inatamkwa. Lam ambayo ipo ndani ya kitendo, namna gani inatamkwa. Tuliangalia katika lam shamsia tukasema haitamkwi, na lam alqamaria tukasema inatamkwa. Kwa hiyo mtu asije kujichanganya akafikiria kwamba hivi hivi ikishakuwa ndani ya kitendo nawe inakuwa hukumu yake kama vile kwenye jina. Ndio maana ikaja kuwepo hii maudhui ili kumuondoa mtu katika hali hiyo. Kwa hiyo mlango wetu wa leo ni faslun fi ahkami lam alwaqi'i fil fi'l, ni sehemu katika hukum za lam ambayo inayokuwa imeingia ndani ya kitendo. Swali nasema, ma hukmu lami alwaqi'i fil fi'l, ni ipi hukumu ya lam ambayo ipo ndani ya kitendo? Tuna kitendo ambacho ndani yake ipo lam, nini hukumu yake katika usomaji wake? Je, inatamkwa kama ilivyokuwa lamu alqamaria au haitamkwi? Aljawab, yajibu idharuha mutlaqan, inawajibika kuidhihirisha udhihirisho wa wazi bila kuwa na vigezo vya aina yoyote. Tayari mutlaqa ni neno ambalo nasema kwamba kuliachia, yani kuidhihirisha kwa kuachiwa bila kuwa na masharti, bila kuwa masharti yoyote. Kwa hiyo inawajibika mtu anapoitamka lam iliyokuwa ndani ya kitendo, basi ni lazima aidhihirishe, ni lazima aidhihirishe bila kuwa na masharti yote kwamba ikikutana na hivi ndio itamkwa, ikiwa na hivi ifanye hivi, la. Yani mutlaq manake bila kuwa na mipaka, inaachiwa, inatamkwa moja kwa moja. Sawaan kana alfi'lu madhiyan, sawa sawa hicho kitendo kuwa ni kitendo cha madhi, fi'lu madhi au fi'lu amrin, au ni kitendo cha fi'lu amri, haijalishi hicho kitendo ni fi'lu madhi au ni fi'lu amri, maadamu ipo lam ndani yake basi inatakiwa itamkwe. Watalhaqu almadhiya fi akhirih, na hii lam inakuwa inaingia katika madhi, inakutana na fi'lu madhi fi akhirih, mwisho wa kitendo, au wasatihi, au katikati yake. Yani inawezekana hii lamu ikaja ikawa ndani ya kitendo au ikawa mwisho wa kitendo, inaweza kuwa katikati ya kitendo au mwisho wa kitendo, hiyo lam alfi'l. Na hii lam tunazungumzia ni ile lamu ambayo imekuja iko sakina, haina haraka, si ile lamu yenye kuwa na fatha, kasra, dhamma. Tunazungumzia ni ile lamu iliyokuwa na sakna ambayo ipo katika kitendo, fi'lu madhi au fi'lu amri. Kwa hiyo katika hali ya madhi nasema watalhaqu almadhi, na hii lam inakutana na kitendo cha fi'lu madhi fi akhirihi, mwisho wa kitendo chenyewe, wa wasatihi, na vile vile na katikati ya kitendo. Amma al-amru, ama kitendo cha fi'lu amri, fa fi akhirihi, lam inakuja mwisho wake, inakuwepo mwisho wa kitendo, kwa sababu fi'lu amri kiasili mwisho inakuwa na sakna, isipokuwa inapokutana na vitu vingine. Kwa hiyo hiyo ndo hukum ya lam, lam ambayo ipo katika vitendo. Na hii lam, zingatia, inazungumzwa ni lam ambayo yenye kuwa na sakna, ni lam iliyokuwa na sakna ambayo haina fatha, haina kasra, haina dhamma. Kwa hiyo tumesema hukumu yake inatakiwa idhihirishwe bila kuwa na vigezo vyote, hakuna masharti yote. Kwa hiyo ilichokuwepo ni wajibu wewe kuidhihirisha unaposoma, lazima idhihirike. Haijalishi mbele yake kuna herufi za shamsia au kuna herufi za kamaria, maadamu ipo katika kitendo basi lazima uidhihirishe. Mithalu fi'li al-madhi, mfano wa kitendo cha madhi ambayo ndani yake ipo lam. Tunaangalia kwa mfano kitendo ja'alna. Ja'alna, lam ipo mwisho wa kitendo. Ilikuwa ni ja'ala, ja'al imeongezeka na, kwa Ja'alna, ona lamu ja'alna, ja'alna inadhihirikwa, inatamkwa manake ja'alna, tayari, au waqulna, waqulna, au wadhalalna, wadhalalna, dhalalna, wadhalalna, wadhalalna, au waltaqa, waltaqa, waltaqa. Kwa ukiangalia mifano yote hii katika hali ya vitendo vya fi'il madhi, lakini lam hiyo imekuwa sakna, imedhihirishwa, imetamkwa, imekuwa wazi, kila mmoja amesikia. Nirudie tena labda kusoma mifano. Mfano ja'alna, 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 wa qulna, wa qulna, wa dhalalna, wa dhalalna, wa dhalalna, waltaqa, waltaqa. Namna hiyo, hiyo ni katika hali ya fi'lu madhi. Kwa hiyo unaona lam imedhihirishwa. Wa mithalu fi'il al-amri, ama mfano wa kitendo cha fi'il amri ambayo ndani yake imekuja lam, mfano qul, ilikuwa qala yaqulu fi'il amr, qul sema, qul, qul na'am, qul na'am. Umesikia qul, lam imetamkwa, qul na'am, qul na'am. Tayeb, kwa hiyo lam iliyokuwa sakna ambayo imekuja katika kitendo inawajibika kuidhihirisha bila kujalisha, je, mbele ya hii lamu yenye kuwa na sakna kuna herufi za shamsia au herufi za kamaria. Hapa ziangaliwi, inaangaliwa lam shamsia na lam kamaria katika majina tu, ama katika vitendo inakuwa ni lazima uitamke. Nadhani itakuwa imefahamika. Hii ndio darsa ambayo tumeichukua leo, ambayo ni fupi kabisa. Jitahidi kuisikiliza kwa makini, rejea rejea vizuri, na ukishaona fahamu. Lakini vile vile wasikilize wasomaji wa Qur'ani wakubwa namna gani wanazitamka lam za namna hii pindi wanaposoma Qur'ani. Kwa leo tuishie hapa, lakini kabla ya kuaga vile vile na kusisitiza usisahau kusubscribe channel yangu hii ya Soud Luheta, lakini vile vile usiache kulike, kushare kwa wengine, lakini vile vile kama una mashauri, maoni unaweza kuacha katika comment. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.